Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kila mmoja anajua jinsi ya kuishi kulingana na mazingira ambayo yameweza kumlimit, lakini kuna hiki ambacho ameweza kukisema Amber Rose, model na pia entrepreneur ama mfanyabiashara kutokea nchini Marekani, na huenda kikamgusa kila mmoja kutokana na mtazamo wake, ambapo amesema kuwa yeye amwamini Mwenyezi Mungu, lakini anaamini zaidi katika sayansi na vitu vyote ambavyo vinaonekana. Amber Rose alipokuwa akihojiwa na mrembo aitwaye Rocco hapa kupitia podcast itwayo Trick Podcast, akaulizwa, je, unaamini katika Mungu? Akauliza kwanza, Mungu ni nani? Huyu ambaye wanadai ya kwamba amewaumba watu, ameumba dunia na hata sayari zingine? Hapana, mimi ninaamini zaidi katika sayansi, lakini haya masuala ya kuamini katika vitu ambavyo havionekani na vimesadikika tu kwamba ndio alitengeneza nuru na giza, hapana. Sasa mtangazaji akauliza, kweli vipi, umewahi kujihusisha na masuala ya dini, yani kwenda kanisani? Akasema ndio, kipindi ambacho nilikuwa mdogo mama yangu alikuwa akinipeleka kanisani, na kadri ambavyo nilikuwa nikiendelea kukua kuna maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza kuhusiana na masuala ya dini na Mungu, lakini yote nikashindwa kupata majibu sahihi. Na kwa akili zangu kabisa timamu, mimi huwa siamini kabisa kama Yesu Kristo alifariki na kisha akarejea tena, ni akarudi kwa mzima. Hivi ni vitu ambavyo mimi mpaka leo siviamini. Nataka usikilize vizuri huu mtazamo wa Amber Rose pamoja na hiki ambacho ameweza kukielezea. Nataka pia ushushe comment yako juu ya hiki ambacho amekisema mrembo huyo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.
So do you believe in God?
Do I believe in God? What do you mean by God?
Mm-hmm.
Like a
Do you believe in God? Do you like sure.
higher power that like was like, here's people and here's earth and here's the planets? No.
No. So if you don't believe in God, what do you exactly believe in then? Like,
I more so believe in science than like an invisible entity named God was like, let there be light.
mm,
It just seems far-fetched to me.
really? So have you ever been to church before?
Yeah, a bunch of times.
And then when you go to church, you just don't be feeling it. You be like, damn, y'all be talking like, how do you be feeling like?
I just don't believe Jesus like died and like came back to life for my sins. I just believe that's crazy. That's ludicrous. I believe it's manipulative, and I believe that,
I mean, I believe in God, but I just think that it just depends on like, as far as I get what you're saying, like as far as for your own belief, because different people cannot believe in different things. And I get like, I don't really judge anybody's beliefs, number one, about what they believe and not believe.
yeah, me either.
But, for reasons of why people believe what they believe in, I understand that. I can say that.
Yeah, whatever makes you happy. Like for me, it's like one of my best friends, I've known her since I was 12 years old.
Yeah.
She's really heavy into like Jesus and stuff. And we don't argue or anything.
Hmm.
I just let her do her.
Yeah. Everybody's different. Well, of course. Like I said, like I believe in God definitely, but I think that I can understand why you don't.
Yeah.
And I can understand
Yeah, I just believe like science, right? So there's factual.
you go to Scientology. What is that church? Science.
I'm not a Scientologist, no.
Okay, I'm about to say you with Tom Cruise and them?
No.
Okay. Okay.
I'm talking about actual factual science.
Science.
Like, no.
Oh, okay, I'm about to say what you Tom Cruise and then you been on that church over there in Hollywood.
Nah. Nah. I don't understand how the first human species was on Earth 6 to 8 million years ago and religion just started 2,000 years ago. It just doesn't add up. It doesn't make sense. Even Homo sapiens, we've been here for 15, 20,000 years.
Mm-hmm. Did you grow up?
Christianity is only like